Naam, bwana, nadhani utakuwa unakumbuka mtazamaji wa Trend TV kwamba hivi karibuni kuna tukio ambalo lilikuwa limetokea na tukio hilo linahusiana na sakata zima la Mama Dangote kuposti moja kati ya precious moment au vipi bwana, ilikuwa ni nyakati nzuri kabisa ambayo ilikuwa inaonyesha jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz anavyoelewana na mjukuu wa Mama Dangote, tunamzungumzia Taraji, ambaye huyu Taraji bwana TAHIYA, sorry, huyu ni TAHIYA. TAHIYA bwana ni mtoto wa Esma Platnumz, ambapo kwa mujibu wa habari ambazo tuko nazo ni kwamba ni kipenzi cha Diamond Platnumz. Yani huyu TAHIYA ni rafiki wa karibu mno wa Diamond. TAHIYA yeye kwa vile ni mtoto wa Esma, Esma na Diamond ni mtu na dada yake, kwa hiyo hiyo inapelekea automatically TAHIYA kuwa mjomba wa Diamond Platnumz. Sasa TAHIYA yuko na ukaribu na Diamond to the maximum kiasi kwamba wamekuwa ni marafiki, na tumeona katika safari nyingi sana za Diamond tumemwona TAHIYA naye pia anakuwepo, ni moja kati ya watu ambao wanakuwa miongoni mwa watu ambao wanakuaga karibu na Diamond. Umeona bwana, na hata hivi karibuni tumeshuhudia wazi kabisa dhahiri shahiri tumemwona bibie TAHIYA akiwa yuko na Diamond katika occasion mbalimbali, lakini this time around kitu ambacho tumekinotice bwana ni kwamba TAHIYA amemaliza kidato cha nne, kwa hiyo basi anatakiwa kwenda shule, yani anatakiwa arudi shule kwa ajili ya kwenda kumalizia kidato cha tano na cha sita, ambapo kwa mujibu wa habari ambazo tuko nazo ni kwamba Diamond ndiye anayelipia ada na ada ya TAHIYA ni takriban milioni 54 kwa mwezi, kwa mujibu wa video ambayo Diamond ameonekana akiwa yuko na TAHIYA, ambayo Mama Dangote ndo alikuwa amepost. Umeona bwana? Sasa basi kitu ambacho tumekiona katika video hiyo ambacho kimekuja kumake headline zaidi ni caption ya Mama Dangote wakati Diamond na TAHIYA wanaagana, TAHIYA anaenda zake shule, TAHIYA anaenda shule na akawa anamwahidi kwamba Diamond yani TAHIYA alikuwa anamwahidi Diamond kwamba atamfanya awe proud, ataenda kusoma kweli, atarudi, na Diamond alikuwa anamsisitiza akasome, akirudi awe daktari na vitu vingine kama hivyo. Sasa kitu ambacho kimekuja kutokea bwana ni kwamba kwa mujibu wa Mama Dangote alivyoweka caption, aliandika kwamba alikuwa ameandika kwamba anamhurumia sana Diamond kwa sababu TAHIYA ndio rafiki yake, ukiacha tu na kwamba ni anko wake, lakini ni best friend wake, na mara nyingi sana Diamond akiwa anarudi nyumbani akiwa amechelewa, TAHIYA ndiye ambaye huwaga anampakulia pamoja na kumpigia pasi kanzu zake. Kwa hiyo kanzu za Diamond, chakula cha Diamond, TAHIYA ndiyo anayehusika na hiyo michongo, jambo ambalo watu wakaja kulipuka kwelikweli huko mitandaoni, hususan Team Zuchu wakaja wakaanza kumsema Mama Dangote kwamba imekuwaje anazungumza vitu kama hivyo, ni kama vile anamtengenezea sifa mbaya Zuchu, kwa sababu hayo majukumu alitakiwa awe anayafanya Zuchu. Kwa hiyo kama Mama Dangote amesema kwamba anayafanya TAHIYA, moja kwa moja ni kama vile amemdisrespect Zuchu au amemtengenezea picha mbaya bibi Zuchu, jambo ambalo Mama Dangote hajapendezwa nalo. Vile vile amemind na akaja kuwachana wabongo ambao walikuwa wanazungumza hayo mambo, akawaambia kwamba kila mtu afanye mambo yake, waache kumfuatilia, hawezi akampangia cha kuposti. Ameposti na ameandika caption ambayo yeye mwenyewe anajisikia kuiandika, kwa hiyo kila mtu afanye vitu vyake. Yani akamalizia kuna quote za maneno ambayo aliyatumia kidogo ambayo amewaacha watu wengi sana hoi. Mama Dangote alisema kwamba yani mtu asijambe anaonekana amemjambia mtu, mtu asiteme mate anaonekana amemtemea mtu. Kwa hiyo kila mtu afanye mambo yake, na akadondosha na mtusi juu. So hii inaonyesha jinsi gani ambavyo ili swala la watu kuja kumzungumzia au kutoa mashauri yao kwa Mama Dangote ni kitu ambacho Mama Dangote hajakipenda. Umeona bwana? Lakini sasa Mwijaku naye pia leo amekuja kulizungumzia swala hilo hilo, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram Mwijaku ameposti video ikiwa inamuonyesha akiwa analizungumzia swala hilo, na yeye bwana Mwijaku anahoji kuhusiana na swala zima la kwamba huyu TAHIYA baba yake yuko wapi, kwa sababu tunavyofahamu ni kwamba baba wa TAHIYA tumfahamu, hajawahi kuwa public au hajataka kuwekwa bayana, au familia au Esma mwenyewe mama mtu hajaamua kuweka haya mambo wazi. Umeona bwana? Kwa hiyo hii imepelekea moja kwa moja Mwijaku aje aulizie kwamba huyu mzazi wa TAHIYA yuko wapi na vitu vingine vingi sana. Kwa hiyo hapa utamsikiliza pia Mwijaku kitu ambacho amekuja kukizungumza kuhusiana na sakata hilo, lakini pia vile vile nitakusomea pia comment za wadau walichokuja kukisema kuhusiana na hiyo situation ambayo Mwijaku naye pia amekuja kuweka maoni yake. So hebu kwanza hapa msikilize Mwijaku alichokisema kuhusiana na hiyo video ambayo Mama Dangote alikuwa ameiposti ikiwa inamuonyesha Diamond na TAHIYA wanavyopendana, wanavyoagana, na caption ambayo aliiandika Mama Dangote ndio hiyo iliyoibua mzozo, watu wakaja kumsema na yeye pia akaja kuwajibu na matusi juu. So msikilize hapa pia Mwijaku alichoamua hapa kukizungumza kuhusiana na hiyo situation ya TAHIYA na Diamond Platnumz.
Natamani kumfahamu binafsi, natamani kumfahamu baba wa yule mtoto wa Esma, anaita TAHIYA, na natamani kumfahamu baba yake. Kwa sababu gani? Haiwezekani wewe baba, sijajua kama yuko hai, kama ametangulia mbele ya haki itakuwa I'm so sorry for her, lakini kama yuko hai alafu unaona mjomba ndo analipa ada zaidi ya milioni 53 anamlipia mtoto wako, wewe umekaa ni mwanaume wa aina gani ndugu yangu? Utakuwa mwanaume wa aina gani? Unasomeshewa mtoto wako na upande wa umamani, utakuwa mwanaume wa aina gani? Umekosa haya kiasi gani? Kama ametangulia mbele haki, I'm so sorry, lakini kama uko hai hufai kuigwa, hufai kuendelea kupumua. Yaani mjomba ndo anamhudumia mtoto zaidi ya milioni 53 anamlipia ada, wewe umekaa tu umelegeza macho na mashavu yanashuka tu. Pumbavu, hufai kuigwa. Lazima uwajibike endapo utaleta kiumbe duniani. Hiyo ndo sifa ya mwanaume. Lazima uwajibike endapo unaleta kiumbe duniani, ili kesho na kesho kutwa mtoto aje kutambue. Mfano leo kale katoto kabinti kale kaTAHIYA katakuwa kana mheshimu DIAMOND Platnumz kuliko hata wewe uliomleta duniani. Kwa sababu gani? He is responsible for everything. Look at the way he used to study. Look at the way he used to talk with DIAMOND. Look at the way he used to smile, having fun with him. That show that the bond that they have.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza MWIJAKU kuhusiana na hilo sakata. Kwa upande wake yeye amesimamia upande huo kwamba iwapo kama baba mzazi wa TAHIYA yuko hai basi apaswi kuigwa, yani sio mfano wa kuigwa kutokana na kwamba inakuwaje anaruhusu DIAMOND kulipia gharama za masomo ya binti yake. Umeona bwana, eh? Wakati hiyo ni nafasi ambayo yeye ambaye anatakiwa yeye ndo awe responsible kwa sababu yeye ndiye aliyeleta kiumbe duniani. You understand? So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza MWIJAKU kuhusiana na hilo swala, na amesisitizia kabisa kwamba baba mzazi kama yuko hai, kama hayuko hai basi ameomba msamaha, lakini kama yuko hai basi moja kwa moja ni kitu ambacho kina sio mfano wa kuigwa, kwani katika swala zima la matumizi, kama wewe umeleta kiumbe duniani basi unatakiwa uwe responsible katika swala zima la malezi, ikiwemo na hilo sakata zima la kulipia ada ili mwanao aende shule, na sio mjomba ndo aye step in kwa ajili ya kukamilisha hayo mahitaji. So hiyo ndo point ambayo MWIJAKU amekuja nayo. Je, ukiwa kama mdau, wewe pia una maoni gani kuhusiana na hili swala? Hebu weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vilevile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.